Hizi ndiyo maana halisi ya vifupi TRAB na TRAT. Usuli wa kihistoria. Tax Revenue Appeal Tribunal au TRAT ilianzishwa mwaka 2002 na kuanza kufanya kazi mwaka 2003. Kabla ya kuanzishwa kwa TRAT, kulikuwa na Bodi ya Kitaifa ya Rufaa ya Kodi iliyokuwa na mamlaka ya kusikiliza na kuamua rufaa za kodi ya mapato pekee kutokana na maamuzi ya Kamishna wa Kodi ya Mapato. Baada ya hapo, mlalamikiwa alipata nafasi ya kukata rufaa Mahakama Kuu na hatimaye Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kutokana na ukweli kwamba chanzo kikuu cha mapato ya nchi yoyote kinategemea zaidi ushuru, kwa hiyo ni muhimu kuanzisha mashine ya rufaa ya kodi iliyounganishwa ambayo itaamua migogoro ya kodi kwa haraka, ufanisi na bila upendeleo ili kupata mapato ya serikali bila kuchelewa kusikostahili. Kuanzishwa kwa TRAT kulikusudiwa kuchukua nafasi ya taasisi iliyotangulia ambayo ilishughulikia rufaa zinazotokana na sheria za kodi ya mapato pekee. TRAT ilianzishwa pamoja na kuanza kutumika kwa Sheria ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ya mwaka 2000 ambayo inampa Kamishna Mkuu wa TRA mamlaka ya kushughulikia na kusimamia sheria zote za mapato zilizosainiwa. Ili kutekeleza sera ya TRAT, Bunge lilitunga Sheria ya Rufaa ya Mapato ya Kodi sura ya 408 ambayo ilianzisha TRAB na TRAT. Hizi TRAB na TRAT ni taasisi za kimahakama zilizoanzishwa chini ya kifungu cha 4 na 8 cha Sheria ya Rufaa ya Mapato ya Kodi sura ya 408 mtawaliwa mwaka 2009 reference. Ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati, usisahau kusubscribe pamoja na kulike peji zetu. iTech Bongo tupo kwa ajili yako.